Sadakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami hapa kwenye KTN News na kujiunga nami katika sehemu hii ya jarida. Kama nilivyokuahidi awali, ni mazungumzo yanayozunguka sekta ya elimu, tukiangazia changamoto za sekta hiyo hususan kwenye bara la Afrika. Ni yapi ambayo yanamweka nyuma mtoto wa Kiafrika katika kupata elimu inavyostahili na ni yapi ambayo yanafaa kutekelezwa kuhakikisha basi pengo hili linazibwa na kumfanya mtoto wa Kiafrika kuwa na nafasi sawa na watoto wengine kwenye mataifa yaliyostawi. Studioni nitakuwa namhusisha Rachel Mwangi ambaye ni msimamizi wa kitengo cha mafunzo katika shirika la Teach for Kenya ambalo ni shirika lililo katika utandawazi wa shirika kubwa zaidi la Teach for All ambalo linaunganisha mataifa zaidi ya 60 katika mpango huo. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante.
Na vile vile nitakuwa namhusisha Gilbert Odhiambo ambaye ni mmojawapo wa waliokuwa wakufunzi katika mpango huo, na vile vile pia sasa hivi yeye amesalia katika mpango huo akiendelea kufanikisha anapoendelea na shughuli zake zingine. Tutakuwa tunajua ni vipi ameweza kufanikisha mpango huo na alihusika vipi katika mpango wenyewe. Asante sana na karibu kwa kuja.
Asante sana.
Naam, nafikiri moja kwa moja tunapoanza, mtazamaji labda tumemwacha gizani, anataka kufahamu Teach for Kenya ni mpango gani na unafanyika vipi na unamsaidia vipi mtoto Mkenya ambaye yupo darasani. Na kama tunavyojua mtazamaji, mpango huu unafanyika sana sana katika maeneo duni ikiwemo vitongoji na shule ambazo zipo kwenye maeneo yale, iwepo ni shule zile za APBET ama vile vile shule zile za serikali za umma za msingi nafikiri. Naam, tukianza moja kwa moja tumpe Rachel nafasi ajieleze mwenyewe apate kutuambia tu kwa ufupi mpango huu wa Teach for Kenya ni mpango wa aina gani na unafanya kazi vipi?
Asante. Kwa
Mtazamaji.
mtazamaji.
Na
Nafurahi sana kuwa hapa KTN. Mtaniruhusu nichanganye Kiswahili na Kizungu. Lakini mimi natoka katika shirika la Teach for Kenya. So Teach for Kenya lengo letu ni ya kwamba siku moja tutakuwa na Kenya ambayo kila mtoto atakuwa na nafasi ya kupata masomo ya hali mzuri, good quality, despite their socioeconomic background. Now, that's our vision as Teach for Kenya. Na jinsi tunavyofanya kazi, sisi tuna partner na viongozi au young leaders within Kenya, na hawa ni graduates ambao tunawa recruit kutoka kwa universities zetu hapa Kenya, na wana join for 2 years in a fellowship program ambapo tunawapeleka, umesema kuhusu APBET school, public school, so tuna partner na Ministry of Education na tunaweka walimu wetu pale kufunza watoto kuanzia grade 1, 2 na 3, na hasa katika masomo ya hesabu, Kiingereza na science. Na sisi kama Teach for Kenya pia tunasema ya kwamba organization yetu, lengo letu sio masomo peke yake, pia ni kuwasaidia watoto wetu ili wakaimarika na kuwa viongozi katika nchi hii. So pia tuko na leadership program ambayo tunafunza walimu wetu ili wanafunza watoto, ndio hatimaye tunasema ya kwamba student vision yetu ya kwamba wakati mtoto atakuwa 25 years atakuwa ana uwezo wa kufanya a decision ambayo itamsaidia ili ajisaidie yeye mwenyewe, because kama sisi tunasema ya kwamba tunataka kulea watoto wawe viongozi. So mtazamo ambao tunatumia ili hata kuwa train walimu wetu ni ya kwamba wajione walimu kama ambao wanaosoma, lakini wanafunzi ni ambao they are leaders, na tunawapatia opportunity kupitia kwa madarasa.
Naam, asante.
Yeah.
Gilbert, kwanza kabisa wewe hukusomea ualimu, ulisomea taaluma tofauti.
Kweli.
Ulijipataje katika mpango huu na kuingia kwako katika mpango wenyewe kulikuwaje kuwaje?
Okay, kutoka kwangu mimi nilikuwa pale cohort 1, ile fellowship ikianza nilikuwa pale cohort 1, na labda unaweza kuwa nilikuwa nimeona the advert ya kuingia fellowship ya Teach for Kenya pale, lakini unaangalia pale nyumbani ile shule ulisomea, unaangalia zile changamoto watoto wanapitia, kwa sababu ukiangalia ile darasa nilikuwa nasomea pale primary, ukiingia pale unapata mwalimu mmoja ako na wale wanafunzi 100, na mwalimu mwenyewe hayuko trained to the expectations za kuhandle wale watoto. So na zile changamoto mingi, ukiangalia hizi changamoto zote unajiuliza we mwenyewe, yule mtoto anapitia ile shida nilipitia, mimi nitamsaidiaje? How can I come in? What can I do as a person? So pale niliona advert ya Teach for Kenya, nikakuja kuingia pale na kuingia fellowship. And my experience Was to expect that nikikuja pale kwa fellowship nitakuja kufunza watoto wapate zile marks mzuri. Ile kitambo ilikuwa nasikia ukipata 500, 400 juu ya 500, lakini venye niliingia Teach for Kenya, there was a shift in my mindset that watoto hawahitaji hati hizo marks mingi, they need zile vitu tunaita non-academic outcomes, zile vitu yenye mtoto anaweza jiexpress mzuri, mtoto anaweza kuwa leader, mtoto anaweza kuwa yule mtu ambaye anaweza jisimamia na kumake zile decisions that are very useful for their lives. Yeah, so pale ndio nilikuwa motivated kuingia Teach for Kenya, na pale fellowship inaenda for 2 years. So during these 2 years pale mwaka wa kwanza unakuwa pale unafunza watoto, but sisi tunafunza differently. We teach as leaders, na tunasemanga teaching as collective leadership, ile ya kudevelop students as leaders, wakuwe wale wa leaders, because if you look at the world there are so many challenges. Juzi tu tumekuwa na COVID, juzi tumekuwa na drought, but tunajiuliza swali moja, are we developing our students waweze kutackle these challenges in future? Number two, something that happens pale ni zile watoto hawako kwa zile boardrooms zenye decisions za education zinamekiwa, haziko kwa, wako kwa zile bedrooms. Hao watu wanakaa kwa boardrooms pale, wana make decisions, then they put the children. So if we come in na bado tuna build students kama leaders, they can be able to show up for themselves and speak for other students kwa zile boardrooms.
Naam, asante.
Yeah.
Rachel, ni kitu gani ambacho kilipeana msukumo kwa kubuniwa kwa mtandao kama huu wa Teach for Kenya? Ni masuala gani ambayo yalikuwa yameangaziwa ama yalikuwa ndiyo malengo, mbali na kupatia nafasi sawa mtoto ambaye yuko chini na maeneo ambayo ni duni kupata elimu sawa?
Na hiyo kwa Teach for Kenya tunaita theory of problem. Na nashukuru sana kwa sababu ya CEO wetu anaitwa Yukabeth Kidenda. Yeye ndiye ambaye mwanzilishi wa Teach for Kenya na ilianzishwa 2020, so tuko na miaka 4. So na ni ya kwamba tuliangalia mambo kama the ratio ya mtoto na mwalimu. Ukiangalia in public schools unapata darasa mwalimu ako na watoto zaidi ya 90. Sisi kama Teach for Kenya tunaona hapo ni opportunity ya kubridge gap, because kama mfano tuko kwa Jenga Primary School, ina watoto zaidi ya 1200. Tumepatiana walimu pale watano, kumaanisha sasa kama student ratio ilikuwa 1 is to 70, imereduce kidogo kupitia kwa wao walimu wetu, na kwa hivyo wanapata nafasi ya kuwa na mwalimu na ili kusaidika. Number 2, kuna utafiti ambao umefanywa na Uwezo 2015, walikuwa wanasema ya kwamba watoto wengi ambao wanafika class 8, out of 100, around 5 or 8 of them hawawezi fanya kazi ya grade 2, especially the literacy level. Sasa Teach for Kenya tukaona ya kwamba hapa tuko na nafasi ya kusaidia watoto wetu ili tuwasaidie kuimarika, especially kwa hesabu, kwa language na pia kwa STEM. Na hiyo tunaita kama our theory of problem. Na tunasema ya kwamba hao watoto wanapitia changamoto mingi, especially we are specific. Shule partners wetu wote wako in the informal setup, which we call the slums. So we are saying hao ni watoto ambao wanapata changamoto kama poverty, socio-economic factors, systematic challenges ambazo zina policy ambavyo Gilbert anasema ya kwamba unapata ukicompare mtoto wa upbet school, wa public school na ambaye ako private, kuna changamoto. Yet tuna expect ya kwamba wakifanya mtihani kama ambao unakuja mwezi huu wa perform the same, yet the opportunities ambayo wanapewa sio sawa. So tukasema ya kwamba kama Teach for Kenya, hiyo that's our theory of problem, ya kwamba tuna nafasi hapo ambayo tunaweza weza kuungana na ministry. Sisi husema ya kwamba tunaungana na Ministry of Education ili to supplement especially the teachers na kusupport watoto wetu.
Naam, asante. Gilbert, ulipokuwa katika kiwango cha kuwa mkufunzi, ulipokuwa darasani, walimu wanapokelea vipi mpango huu? Kwa sababu kama ulivyotaja, kuna baadhi ya shule ambazo zina idadi ndogo ya walimu na madarasa yana wanafunzi wengi, kwa hivyo ni rahisi wanafunzi wengine kuachwa nyuma katika kupata yale masomo na pia kuelewa inavyostahili. Walimu wanaichukuliaje unapokuwa darasani, wanapofunza, mnakwenda nao sako kwa bako ama mnapewa masomo tofauti, mnakuwa kama walimu mnaojisimamia?
Yeah, tukifika pale shuleni tukileta walimu ama venye nilikuwa pale kama mwalimu pale mwanzo mwanzo wanafikiria umekuja ku address the change ya teachers gap only. Like wewe umekuja kama mwalimu, mwalimu ni kidogo, but umekuja kama mwalimu mwingine. Lakini venye tulisonga, zile njia zetu za kufunza zilikuwa tofauti na zile wa transform.
Na unapata pale ukiangalia, tunasemanga if you teach a child today the way you taught them yesterday, you are denying them tomorrow. So tulifika pale na new teaching methodologies, zile experiential, zile zinapea mtoto kipaumbele pale ku take control of their learning experiences. So teachers were able to embrace the new teaching technology, the way they can teach, na zile venye wataweza kufunza watoto, watoto waweze kushikanisha. Pale kuna kunga na lecturing methods, mtoto anakaa pale zile kwa darasa unaona kuna watoto wanasoma, wanaweza kusoma by hearing, kuna wale wanaona wanasoma na by seeing, kuna wale wanasoma by doing. Na pale zile darasa tulipata zile darasa zenye mwalimu ana lecture only, that's the only thing. Zile riala ziko kwa class. Lakini vile tulifika pale kama fellows, tulileta zile njia mpya za kufunza watoto. Kama tunafunza volumes, tunakuja pale na maji, kibuyu, mtoto ana interact na zile vitu anafaa kuinteract nazo kusikiza. So by the end of the day tuliona walimu wanakuja kuembrace the new ways of teaching. Students were able to express themselves and take part in the learning. Yeah.
Rachel, walimu wa zile shule ambazo mnafanya nazo kazi, mnawapatia mafunzo ama huwa mnakwenda tu mnawapatia kwamba tunataka kuleta watu wa kuwasaidia kufunza na inakuishia hapo? Mnawapatia mafunzo yoyote ambayo yanawabadilisha hata baada ya wale watu ambao mmewapeleka kuwasaidia wameondoka katika mpango huu?
Maybe nirudi nyuma kidogo, tukisema mambo ya training, kama hawa walimu wetu ambao wanaingia fellowship kama Gilbert, tunawatrain kitu ambayo tunaita Summer Institute, ambayo ni ya comprehensive training. Tunawafunza on leadership, tunawafunza on pedagogy na content area, well-being pia because of the location ambapo wataenda kufunza, na pia on policies, maana lazima tukue aligned na policies ambayo Ministry of Education inatupa. So hiyo tunawafanyia an intensive training ya 6 weeks. Baada ya hiyo, kila mwezi tuko na training tunaita continuous professional development, ambapo tunapatana na hao walimu na tunawatrain na kuwasaidia mambo ya classroom management, improved classroom practices kama jinsi Gilbert anasema. Na pia nashukuru ya kwamba tumepata pia collaboration na other organization kama mfano Profuturo ambao tuliungana nao mwaka jana na mwaka huu, na tukafunza sasa walimu wa partner schools ambazo tuko nazo au system teachers on digital literacy. Maana hiyo ndio sasa sustainable program yetu. Gilbert akiondoka pale Better Life, tunapenda ya kwamba mafunzo ambayo tulikuwa tumempatia iende au walimu wa ile shule. Kwa hivyo tuna partner na our partner schools na tunawapatia hayo mafunzo na partner pia like na organizations kama Garising ambazo inatusupport kuhakikisha ya kwamba walimu wetu wako trained, because kama jinsi anavyosema, kwa sababu most of our fellows tunachukua kupitia kuanzia mwaka wa 18 mpaka 35. So these are young people. Wakienda kwa shule wanapata experienced teachers ambao wamefunza. So wakikuja na wanaona jinsi hawa fellows wamekuja na nguvu na mtazamo tofauti, between hiyo 2 years tunapata ya kwamba wameweza kulearn from each other, na pia tuna partner na wao kufanya hizi trainings kwa mashule zao, ili kwa sababu alisema jambo ambalo ni muhimu.
Naam.
Lengo letu kama Teach for Kenya ni kusaidia ya kwamba walimu wakuwe na hiyo change of mindset, ambapo wanajiona au ni lifelong learners, watu ambao wanataka kubadilika. Maana kama sahii tunasema mambo ya digital literacy, hii ni mafunzo ambayo inafaa kwa mtoto kuanzia hata grade 3, grade 4, grade 5. So unapata kama yeye sasa Gilbert alikuwa amesomea IT, so aliweza hata kuwafunza walimu wa hiyo shule na akaleta mabadiliko pale. Yeah.
Gilbert, katika mfumo wa mtaala wa CBC ambao zaidi unataka mwanafunzi aweze kujitegemea kulingana na vitu tofauti tofauti na sio tu masomo peke yake. Hili lilipobadilika, wakufunzi walilichukulia vipi? Kwa sababu tunaona kwamba kwenye mtaala wa 844 ulikuwa ni tofauti zaidi. Huu unafaa kuwa ni zaidi ya kufanya vitu na sio kukaa na kuandika makaratasi peke yake. Hili lina tofauti gani unapokuwa darasani?
Aha. Ukiangalia pale, nikikupea story kidogo about pale Better Life mahali niliwekwa nifunze. Nikiingia pale kulikuwa na shida ya vitabu. Kulikuwa na shida ya vitabu na sometimes we could go to bookshops weekend, you take photos za vitabu pages then utafunza nayo shuleni hiyo wiki mzima.
But niliangalia nikasema, for how long will we do this? It's a challenge. So ile creativity na innovation ilikuja ni ile ni kuintroduce digital literacy kutumia simu. Na ile pale haikutransform watoto peke yake, ili transform hadi wazazi. Juu nilikuwa naita wale wazazi moja moja, unawaambia you need to buy a smartphone, mtoto wako atapata masomo pale, ni wewe kununua bundles ya shilingi 10 tu pale nyumbani. So tuliona hiyo mambo ya CBC inalingana na venye ukiletea wazazi wanaiembrace. So pale Better Life waliweza kuembrace because walikuwa wanapata zale masomo. Hatungeweza kuandikia watoto homework kwa kitabu, tunatuma pale WhatsApp na email. Na kutumia tu simu tu, mtu angefikiria unahitaji laptops, unahitaji computers, big computer lab, unaona. Lakini pale tulitumia simu moja kufunza watoto na kuita wazazi moja moja pale waweze kujua kutumia simu na waanze kuembrace ile CBC. So CBC ni ile step by step, ile kitu kidogo. Tunajiuliza, what is that simple thing that you can do at your own capacity to transform a community? So pale ukienda Better Life utapata wazazi waliweka stima, wanaweza charge simu zao, wengine walinunua smartphone, walitoka pale Kaduda, wanaweza watoto wanasoma pale, wanaweka app kutoka kwa Play Store na wanafurahia, na ukirudi huko wanaona wanapiga makofi, wako vizuri sana juu ya Teach for Kenya. Yeah.
Naam, asante. Kuna kongamano ambalo litakuwa linaleta pamoja wadau mbalimbali. Nafikiri kama sijakosea litakuwa linaanza kesho tarehe 17 na kuishia tarehe 19. Hili linafaa kuangazia masuala gani? Kwa sababu watoto wa Kiafrika mbali na kuwa wanatoka katika bara moja, lakini nafikiri pia wapo kwenye mazingira tofauti, na hili pia linawatenganisha katika kuwa na nafasi sawa ya kupata elimu. Baadhi ya masuala ambayo yatakuwa yanaangaziwa katika kongamano ni yapi?
Yeah, tunashukuru sana kama Kenya, maana hili kongamano ambalo litaanzia kesho inaitwa Global Conference. Na haijakuwa kwa muda kwa sababu ya COVID, so since 2019. So kama Teach for Kenya, Teach for All partners, tunafurahia ya kwamba for the first time in Africa imeletwa hapa Kenya, na tutakuwa na delegates zaidi ya 600 ambao wametoka katika zaidi ya nchi 60, na hao wote ni partners wa Teach for All ambao tunaangazia. Lengo letu ni moja, ni kuhakikisha ya kwamba watoto wamepata quality education in their nation. So unasema ya kwamba tuko na Teach for Kenya, Teach for India, Teach for Pakistan, kwa sababu mambo ya changamoto za masomo au education iko katika kama ni Afrika na pia hata in the world. So when tutakuwa na hiyo kongamano Global Conference, mambo ambayo yatajadiliwa ni mambo kama climate education, student leadership, tutakuwa na policy makers pale, tutakuwa tunaongea mambo ya how can teachers be healers, eh? And especially because of the work ambayo tunafanya kwa communities. So mwalimu tu sio lengo, sio kupatiana tu masomo ufunze mtoto apite but even in terms of trauma na well-being. Tutaangazia pia, tunasema ya kwamba in fact we are happy ya kwamba PS ndiye atakuja kufungua kongamano hile. So we'll have policy makers because sisi husema ya kwamba kama Teach for Kenya, masuala ambayo tunapitia ya education na changamoto mengi ni kwa sababu ya system issues. So tunashukuru ya kwamba we'll have policy makers pale ambao watu watapata nafasi ya kulearn. Also we'll talk about our cultures. We have 60 nations ambazo zinakuja pamoja kuangazia masuala ya elimu na wataweza kuwa na nafasi ya kulearn from one another, na tunashukuru ya kwamba kama Kenya tumeheshimika sana ya kwamba tunaweza host hili kongamano. Yes.
Asante. Gilbert, mara nyingi walimu hususan wanaofunza kwenye shule za umma wanadhaniwa kuwa na mtazamo tofauti wa maisha, na pia vile vile wanakuwa si watu ambao ni rahisi kwa mtoto kumfuata. Mtoto akiwa na matatizo ya nyumbani, kama sehemu ambazo mnafanya nazo kazi, maeneo yale ya vitongoji na maeneo mengine kama hayo, walimu wanafaa kutoa ushauri nasaha. Mnawafunza vipi walimu kuhakikisha kwamba wanakuwa watu ambao ni rahisi mtoto kumfuata anapokuwa na tatizo, ili kuondoa zile changamoto za msongo wa mawazo ambazo pia huenda zikaathiri nafasi ya mtoto kupata elimu ya sawa?
Okay. Ukiona pale, ukiangalia walimu ambao tuna train, huwa tunawaambia mambo moja pale, for a student to trust you na akufuate, lazima kutrust kabisa. Na pale tunaambia walimu wetu tukiwa train, mtoto hujiuliza maswali tatu ile wakati ameinteract na wewe. Anajiuliza, am I loved? Napendwa? Am I safe? Alafu anajiuliza, can I learn? So tunajaribu kuweka walimu wetu pale na ile same mindset to be able to create connection na watoto.
They lead with connection, they don't lead with consequences. So pale hiyo mindset tumeweka kwa walimu wetu wote, ndio pale ukienda kwa shule zetu zote yenye tuko na fellows wanapendwa zaidi juu ya ile connection wamecreate na watoto wana learn, na ukiangalia zile results inakuwa mzuri sana kulingana na darasa zingine. Na saa zingine walimu wengine wale unasema wako na mindset tofauti, wanakuanga na chuki wakiona hao wengine wanapendwa sana wa Teach for Kenya, lakini tunajaribu kuwa train wote ile inclusive, because hatutaki kuacha mwingine nyuma, kwa sababu watoto wote ni wetu at the end of the day. Yeah.
Naam, Rachel, umetaja kwamba mnashirikiana na Wizara ya Elimu. Swala ambalo nimemuuliza Gilbert ni swala ambalo mnaliangazia mnapofanya mazungumzo na wizara, kwa sababu kama walimu wa Teach for Kenya wataondoka katika hiyo shule na wale watakaosalia bado mawazo yao yatasalia yalivyo, hakutakuwa na tofauti yoyote kwa yule mtoto kwenye miaka ambayo ni mingi zaidi atakaosalia na yule mwalimu.
Kweli. Na jambo ambalo ministry imekuwa ikitusaidia sana, kwa sababu utaniuliza kwa nini tuko hii shule na hatuko kwa hii. Mfano kama Nairobi nimesema tuko Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, so tuna work karibu sana na TSC. Najua TSC ndiyo ambayo ina place walimu, so wanatuelezea ni wapi ambapo kuna changamoto, so tuna nayo ministry inaangazia watoto.
Kuna changamoto.
So like jinsi Gilbert amesema, tunatumia CBC, all our teachers wanatumia CBC kufunza, na hata wakati tunawapatia mafunzo spesheni, tuna work very close na Ministry of Education. In fact, kama sasa wakati wa institute yetu tunawahusisha wakati wa training, because kama CBC wanaelewa vizuri kabisa, so tunawahusisha hata katika trainings zetu ili tuweze kulainisha. Na pia wakati tunapatana na Ministry of Education, pia inapatia Teach for Kenya kipaumbele wakati tunaenda kwa partner schools, because kama ministry imeendorse Teach for Kenya na the education practices ambazo tunafanya, walimu wanazipokea pale shuleni na inakuwa, because I know ambacho unaniuliza ni sustainability. So mwalimu after 2 years, what next? So tunaomba ya kwamba our challenge, because tunasema ya kwamba our fellows, we want people who are able to fit in kwa community. Amemention ya kwamba framework yetu ya mafunzo ni kitu tunaita teaching as collective leadership. Inamaanisha nini? Ya kwamba ukifunza pale, kama unaweza shirikiana na community, ushirikiane na wazazi, ushirikiane na walimu na watoto. Na naweza peana mfano jinsi imekuwa rahisi kwa fellows wetu kuimpact walimu wa system. Mfano tumekuwa na fellows kama Kayole One. Kuna fellow pale anaitwa Trun, yeye amefanya economy, he's an economist, lakini wakati alijoin the fellowship akaenda pale akanianalyze ya kwamba sisi tunasema kama Teach for Kenya, jinsi tunavyofunza watoto ni kuhakikisha that tumeleta full potential ya mtoto, sio kwa masomo peke yake but kwa mambo mengine. Akagundua pale watoto wanapenda sana art, music and drama, na kwa sababu yeye pia anapenda, so ni kama walipatana watu ambao hawakuwa wamepewa nafasi hapo mbeleni, na akaanzisha art and music festival drama, na nashukuru ya kwamba kwa sababu ya support ya mwalimu pale Kayole One, Madam Josephine, kama anatuwatch na msalimia pia, yes, wakaweza kuparticipate in the music at sub county level, county level, and they went to the nationals and they were number 2 runners up. Na inafanya hao watoto sasa hata na hao watoto walipata pia nafasi ya kuwa Mombasa for one week, na ni jambo ambalo hawajawahi pata nafasi ya kufanya. So unapata ya kwamba because of, and I can name more, kuna mmoja pia anaitwa Roda, ni nutritionist, alienda pale Kosao Primary akaona ya kwamba watoto wanafurahia masomo, lakini kuna challenge moja, nutrition. So akaanzisha challenge ya 1 shilling na watoto kila siku unaleta tu shilingi moja, then on Friday tunaiweka pamoja and then tunanunua haya matunda yenye tunaona hatuwezi afford kama apple. So ilianza tu hivyo na ikakuwa a very big program ambayo, na tunashukuru kwa organizations pia kama Food for Education wanaleta chakula pale, kwa sababu tunasema masomo tu sio mtoto kukaa, lazima kiafya pia aangaliwe. So tumepata fellows wetu na naweza kupatia Examples kadhaa ya mambo ambao fellows wetu wameweza kufanya. Yes.
Naam, nitakuwa tunaendelea kujadili hilo. Labda kwa kabla ya kwenda pumziko fupi, ni mtaala wenyewe ambao upo unaotumika sasa hivi Gilbert, ni yapi ambayo mtaala huo labda yameacha nje? Kwa sababu tunaangalia pia vitabu vinavyochapishwa na mwongozo wa vile vitabu ambavyo vinatumika na walimu.
Kuja tena, sijapata swali lako vizuri.
Ni yapi ambayo yameachwa nje katika miongozo ya walimu kwenye mtaala wa vitabu ambavyo vinatumika ambayo labda hayaeleweki na wanafunzi ambao wanatoka kwenye maeneo duni? Tuseme labda ni picha ya maelezo, wanatumia majiko ambayo wao hawayajui nyumbani kwa sababu ya maeneo wanayotoka, na ni vipi ambapo inakuwa rahisi kuwaeleza katika mazingira wanayotoka ili waweze kufahamu kinachozungumziwa, lakini kwenye muktadha ambao wanaelewa.
Yeah. Pale tunapata kwa darasa mwalimu huwa anajiambia kuonyesha mtoto ile kitu anafaa kusema, anafaa aende kwa duka anunue vitu fulani alete pale darasani, lakini anasahau ya kwamba zile vitu mtoto anafaa kuinteract nazo ndio ashikanishe kenye anasoma ziko tu just within the environment ya mtoto. So pale inarudi tu pale kwa mindset ya mtoto. Ni mwalimu akiwa na mindset mzuri hata wacha watoto wake nyuma akiwafunza pale. So pale tunajaribu kuambia pale zile vitu mtoto anafaa kuinteract nazo ziko pale tu kwa within the